Mstari ule wa 18, Biblia inasema hivi: watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutakusikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Mungu amekuja na utisho mbele yenu ili ukae mbele yenu, msije mkamtenda dhambi. Amina. Mungu anatoa fursa kwa watu wote sawa. Mungu anapotoa fursa kwa wacha Mungu, anatoa fursa kwa watu wote sawa sawa. Na hapa tunaona Mungu alitoa fursa kwa Musa na kwa taifa zima la Israeli. Mungu akataka aonane na watu, aongee na watu, ajifunue kwa watu. Lakini watu hawakuweza kustahimili. Biblia inasema watu wakaona umeme, wakaona ngurumo, wakaona sauti za baragumu, na pia ule mlima wakauona unatoka moshi. Watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe tutasikia, bali Mungu asiseme na sisi. Wakamwambia, sema na sisi wewe Musa tutasikia, lakini Mungu asiseme na sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhofu. Wakasema, tunaona kama tutaendelea kusogelea na kumsikiliza Mungu aseme na sisi, tunajua tutakufa. Kwa nini wanakufa? Kwa nini wanaogopa? Kwa sababu mahusiano yao na Mungu yalikuwa hafifu. Kwa sababu mahusiano yao na Mungu yalikuwa mbali. Lakini Musa mtumishi wa Mungu, yeye alikuwa na mahusiano mema na Mungu. Watu wanaona vitu vinne. Wameona umeme, wameona ngurumo, wameona sauti za baragumu, wameona mlima unatoa moshi. Na hapo mlima unapotoa moshi ndipo wanatakiwa wakabili, waende wakaongee na Mungu wao, wasogee kwenye ule mlima unayowaka moshi ili wakaseme na Mungu. Lakini wanapoenda wanapambana na umeme, wanapambana na ngurumo, wanapambana na baragumu, halafu kwenye kilele kile kuna moshi unatoka. Wakasema hapana, tunaona akisema na sisi tutakufa. Musa anawaambia watu, msiogope, Mungu alikuja mbele yenu kwa utisho namna hiyo kusudi mjue ni nani, msije mkatenda dhambi. Lakini Mungu ana nia njema na ninyi. Wakasema la hasha, nenda peke yako, nenda peke yako. Musa na mshangaa, anawaaga makutano, yeye anapenya kwenye ule umeme, anapenya kwenye ile ngurumo, anapenya kwenye ile baragumu, na anaingia kwenye mlima unaofoka moshi, halafu anaketi male, anazungumza na Mungu kama rafiki yake. Jambo linalomwezesha Musa ni maisha yake.
Jambo linalomwezesha Musa kwenda kwenye utisho ule ni kwa sababu yeye mwenyewe maisha yake aliyatoa dhabihu kwa Mungu. Hakuwa na hitilafu. Ukitaka uwe rafiki wa Mungu, ukitaka Mungu aseme na wewe, ukitaka usimhofu Mungu, maisha yako lazima yamfananie baba yako aliyekuita. Lakini Mungu wako aliyekuita hana upendeleo. Watu wengi wanadhani kwamba Mungu labda anazungumza na watumishi peke yao. Wanadhani Mungu anawasikiliza watumishi peke yao. La hasha. Ila maisha ya mtu, tabia za mtu, mwenendo wa mtu, usafi wa mtu unasababisha Mungu awe rafiki yake. Mungu hana upendeleo. Anaweza kusema na mtu yeyote, anaweza kujionyesha kwa mtu yeyote, anaweza kujifunua kwa mtu yeyote, lakini maisha yako lazima yamfananie Bwana. Sasa wamemdai, wamemwambia, je, kwani Mungu huwa anasema na wewe peke yako? Mungu hawezi kusema na sisi eh? Mbona kila siku unasema Bwana amesema, unasema Bwana amewaambia nyewe Waisraeli, Bwana amesema, tunataka na sisi tuende tukamsikie. Musa akamwambia sio tatizo. Akamwambia Mungu, watu hawa wanataka waongee na wewe, wanataka wakusikilize wewe, wanataka wasikie sauti yako wewe mwenyewe, sio kupitia mimi. Mungu akamwambia sawa, waambie watu hao kabla hawajaja kuzungumza na mimi wajitakase siku tatu, wajiweke tayari kwa siku tatu. Baada ya siku ya tatu waje waongee na mimi. Mungu wetu hakai kwenye kiti cha enzi, huwa anashuka katikati ya watu wake ili aseme nao. Wakaenda kufua nguo, sijui alitumia hisop, sijui alitumia nini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Basi Musa akawaambia siku tatu zimetimia, twendeni tukakutane na Bwana. Haleluya! Twendeni mkaseme naye, twendeni mkamsikilize Bwana. Wanaozungumza na Mungu wa mbinguni ni washirika wake tu, sio waamini, washirika wake. Lazima uwe mshirika wake. Biblia inasema Mungu alipoona Israeli wanakuja ili waongee naye, kweli Mungu alishuka. Sema kweli Mungu alishuka. Kweli Mungu alishuka. Lakini aliposhuka, alishuka kwa namna nne. Namna ya kwanza alikuja kwa umeme. Halafu akaja kwa ngurumo, mshindo mkubwa. Halafu akaja kwa baragumu. Halafu akaja kwa moshi unaowaka moto. Israeli wakamwambia Musa, nimeshangaa sana, nimecheka sana. Wakamwambia Musa, zungumza na sisi wewe, huyo Mungu hatutaki, huyo Mungu sisi hatutaki. Yaani wewe zungumza na sisi tutakusikia, ila wewe uzungumze na Mungu, Mungu asizungumze na sisi. Mimi sijawahi kuona watu wajinga kama hao, wanagoma kuzungumza na Mungu wao. Eti wanasema Mungu asizungumze na sisi. Soma vizuri pale. Wakasema kwanza walisimama mbali. Akamwambia Musa, mambo hayo ni ya wewe, nenda mwenyewe huko mlimani. Huku wanamwagiza wako mbali. Wakasema Musa, wewe utasikiliza huko, ukisikiliza utakuja tuambie sisi aliyokuambia, halafu sisi tutasikia, ila Mungu huyo asiseme na sisi, tusije tukafa. Nani aliyewaambia nakufa? Nani aliyewaambia na waua? Mungu hajatangaza kuwaua. Mungu amewakaribisha kuongea naye.
Lakini alikuja kwa namna ya utukufu. Amekuja kwa umeme, amekuja kwa ngurumo, amekuja kwa baragumu, amekuja kwa moshi. Namuona, hebu muangalie Musa kwa imani. Namuona Musa anawaaga makutano, anaambia haya, yeye anaingia kwenye umeme, yeye anaingia kwenye ngurumo, yeye anaingia kwenye baragumu, yeye anazama kwenye moshi, anapotelea huko. Azifu ameenda kufa. Wale watu wakaendelea kumsubiri, wakaendelea kumsubiri. Mimi sipendi kusubirishwa. Mimi nataka niongee na Mungu mwenyewe. Mwamini ulioko hapa, ongea na Mungu wako wewe mwenyewe, uwe na ushirika naye. Kinachofanya Musa aongee naye ni maisha yake, ni usafi wake, ni utakatifu wake, ni tabia zake. Kinachofanya wewe uwe mshirika wa Mungu wako ni maisha yako matakatifu, ni jitihada za kumcha Mungu kwako, ni jitihada za maisha yaliyonyoka. Mungu hachagui watu. Mungu hajachagua watu wa kusema nao, ila watu wakajibagua wenyewe. Mungu amekuja kwa namna ya utisho wake ili uwe mbele yenu, ili kwamba msimfanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akakaribia lile giza kuu. Yaani anapoingia kule unamuona anapotelea kwenye giza. Giza lile sio giza la dhambi. Giza lile ni utukufu wa Mungu umefunika kilima, kilima kizito. Halafu mwanaume anaingia kama anayeenda kumsalimia rafiki yake. Ndugu yangu, naomba maisha yako hebu uyatengeneze ili uweze kuongea na Mungu wetu. Lakini pia hebu tuone Kutoka sura ya 24 kuanzia mstari wa pili, au tuanze wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, kaeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkafikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali. 2. Na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana, lakini hawatakaribia karibu. Watu wengine hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye Musa. Huyu Musa anaenda na hawa jamaa, hawa watu wanaambia wasikaribie, wasikwee pamoja na wewe, ila Musa peke yako ukwee huko, uje mpaka kwenye kilima cha kilele, maana mimi nataka kuongea na wewe. Nilimwangalia mtu mwingine katika Biblia anaitwa Henoko. Huyu Henoko anatembea na Mungu miaka 300. Anatembea katika utakatifu miaka 300. Sio 30, 300. Vizazi vitatu vya leo, tena walioshiba siku. Tuwe na kizazi cha kwanza kimaliza miaka 100, karne moja, karne ya pili, mpaka karne tatu. Mwanaume anatembea na Bwana, mwanaume anampendeza Mungu, mwanaume anatembea maisha matakatifu, mwanaume hapindipindi miaka 300. Mimi na wewe hata miaka 100 hatufikishi. Tena katika hiyo miaka michache mingine imepunguliwa, ulikuwa hujaokoka. Labda baada ya kuokoka una miaka 40 tu mbele yako, umeshindwa kutembea na Bwana. Lakini Henoko akatembea pamoja na Mungu miaka 300. Sema 300. Sema 300. Henoko aliishi katika dunia hii. Henoko aliishi katika masumbufu haya haya. Henoko aliishi katika nchi yenye misukosuko kama hii, Lakini pamoja na masumbufu alitembea kwa ukamilifu na alikuwa na maisha yanayomlingana Mungu wake. Yeye anaruhusiwa kukaribia kwa Mungu. Yeye anaruhusiwa kwenda kuongea na Mungu peke yake. Lakini pia katika Kutoka 25, nataka nikuthibitishie, Kutoka 25 na mstari ule wa 22. Kutoka 25 na mstari wa 22. Oh, Mungu anazungumza na Musa kama rafiki yake. Anasema, wewe Musa, nataka uende kwenye hema ya kukutania. Halafu ukienda kwenye hema ya kukutania, hapo mimi nitazungumza na wewe, nitaongea nami, nitaonana nawe nilipo juu ya kile kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu anakaa na Musa kama rafiki yake. Anasema, wewe Musa, nenda kwenye hema ya kukutania. Ukifika kwenye hema, mimi nataka nikae na wewe, niongee na wewe, nizungumze na wewe, nionane na wewe, halafu nikuagize mambo ambayo naenda kuliambia taifa la Israeli. Kwa hiyo Musa akatoka na mambo ya moto moto kutoka kwenye kinywa cha Bwana akayafikisha kwa taifa la Israeli. Mimi nilipokuwa nikijifunza maneno haya nikasema hapana. Kwa nini Musa? Kwa nini awe Musa peke yake? Kwa nini Musa peke yake ndiye anaongea na Mungu? Unajua wale watu walijikatia tamaa, wakasema sisi maisha ya kujikarifu mpaka tufikie viwango hivyo hatuyawezi. Mungu asisemage na sisi. Eti wanajiita watu wake, lakini wanasema Mungu asiseme na sisi. Mungu asiseme na sisi. Asemage na wewe tu. Lakini katika kizazi hiki Mungu anataka aongee na kila mtu. Nasema katika kizazi hiki Mungu anataka aongee na kila mtu. Alimradi utenge muda wa ushirika naye, alimradi uzitengeneze njia zako, alimradi maisha yako yawe matakatifu, maana Mungu hawezi kuongea na watu.